Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa Diamond Platnumz pamoja na Dylan. Moja kati ya picha ambayo imeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni picha hii hapo ambayo tunaendelea kuitazama, picha ya Diamond Platnumz pamoja na picha ya Dylan. Picha hii imeendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ikampelekea dada wa taifa na kuja kuzungumza na kutia neno kuhusiana na picha hii. Sasa dada yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huu hapa. Alianza kwa kuandika, baba wa mtoto huwa ni mmoja tu, wameanza kufanana. Nakwambia kwamba baba wa mtoto huwa ni mmoja tu duniani, wameanza kufanana. Akaweka emoji ya king'ora, akaweka emoji za kucheka. Nyie naomba msibishane na mimi dada wa taifa. Wameanza kufanana kabisa. We ona mdomo na masikio, akaweka emoji za kucheka. Naambiwa baba wa mtoto huwa ni mmoja tu, wawili hawa wameanza kufanana. Ukimtazama Diamond Platnumz mdomo, ukimtazama Dylan mdomo, naambiwa wameanza kufanana. Masikio pia wameanza kufanana. Hayo yalikuwa ni maoni ya dada akisema kwamba msibishane na mimi, baba wa mtoto huwa ni mmoja tu duniani. Diamond Platnumz ameanza kufanana na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, kitu ambacho kimepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuandika dada wa taifa. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake hapa kwenye uwanja wa komenti akisema ya kwamba haitakuja kutokea wafanane, nyie endeleeni kumdanganya tu Hamisa. Akaweka emoji za kucheka. Mwacheni Hamisa aishi maisha yake, kwani si mtoto ameshakuwa? Lakini kufanana na Mondi, acheni kumdanganya dada wa watu. Unaambiwa kwamba acha kumdanganya mtoto wa watu, yani acheni kumdanganya Hamisa Mobetto kwamba Dylan ameanza kufanana na Diamond Platnumz. Hapana, hawawezi kufanana na haitakuja kutokea kamwe. Kama mtoto ameshakuwa, acha endelee na maisha yake. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba mtoto kafanana na Esma, mbona hamuoni hilo jamani? Mtoto na mdomo kama wa Esma, kwamba mtoto huyu ameanza kufanana na shangazi yake ambaye ni Esma Platnumz, ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uzuri wa mama kakubali yote, mtoto atakuwa, watapima huko wenyewe, kama damu zikiendana wataungana pamoja. Ukianza kupima damu ndoa zote zitakufa, make wanawake wengi wamewasingizia wababa wa watu kwa sababu tu ya wale wauza magenge. Niongezee kitunguu, kumbe na yeye analipiza faida humo humo. Kwamba kila familia tukipita tunapima DNA, ndoa nyingi sana unaambiwa zitakufa, na huwa inasemekana hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mna force beef, lakini wapi Dylan ni handsome sana tu, lakini hata kidogo hawafanani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kuna kosa ambalo mnaendelea kulifanya ni kumzungumzia huyu mtoto na kumweka karibu na mitandao ya kijamii. Huyu mtoto mnampa fedhea sana, hebu mwacheni yeye na baba yake watatafutana huko mbele ya safari, kama ambavyo Diamond Platnumz alifanya kwa baba yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nafikiria Diamond Platnumz kuna kitu hapa, lakini ni aibu tu ndogo ndogo ambazo zinamuogopesha kumchukua huyu mtoto, kwamba kuna mawazo hapa ambayo mdau ameandika kwamba huenda aibu ndogo ndogo zinamfanya Diamond Platnumz asimsogeze karibu mtoto huyu, asimsogeze karibu mtoto huyu, lakini huyu mtoto ni wa kwake kabisa. Hayo yalikuwa ni maoni ya wadau. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza lazima afanane na baba yake, kama anafanana na bibi yake, kwani kuna shida gani? Kuna shida mtoto kufanana na baba na bibi yake? Hakuna shida jamani, hebu mwacheni mtoto aendelee kuenjoy. Tia maoni yako hapo chini.